Alikuwepo Kusaga, nikaambia Kusaga, unajua humu ndani akisimama mzee Kusaga akasema sina hela, wote tunajua ni utani, ila hii kauli akitoa Steve Nyerere jamani, ni hana hata mi.
Mm. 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 Moja kati ya vitu ambavyo mimi navifurahia sasa hivi ni namna ambavyo vijana wana uthubutu wakiwa na elimu nzuri tu kichwani kwao, wanaamua kuvitumikia vipaji vyao pia. Ndivyo ambavyo nikikutana na Saidi Saidi huwa na enjoy. Ni kijana ambaye amefika elimu yake mpaka chuo, lakini akasema pana, mimi nina kipawa kikubwa tu cha kuchekesha, so anaendelea kukitumikia. Nikaona sio mbaya mimi na Said tukikaa kwenye hii meza, Saidi Saidi tukikaa kwenye hii meza afu tukapiga story, you know, for the culture, unajua mambo mengi ya kujifunza kwa vijana ambao wamefanikiwa au wanazidi kutafuta mafanikio zaidi. So leo niko na Said Said, nataka tupige naye story 1 2 3, ili mradi tu na wewe kijana ambaye unatutazama sasa hivi ujifunze hints tofauti tofauti kwenye kufuatilia ndoto zako, kwenye kufuata kile ambacho unakiamini ndani yako, kwa sababu wewe ndo unajiamini, hakuna mtu mwingine anaweza kukuamini zaidi yako, right? Kama alivyofanya Said Said, na wewe unaweza kufanya hivyo. Karibu sana, mimi niko na Silent Ocean. Hawa ndo Simba wa Bahari na wanakuambia ukiagiza nao haujapoteza. Lakini pia tuko na Jizo Sound, and of course I have my very own friend Said Said. You good?
Niambie sasa.
You look fine yourself.
I'm good. Mi kila muda ni mtu wa kupoa.
Tua bling bling. Umepoa zaidi. Nakumbuka last time nilikwambia umepoa. Uliniokotesha sana. Umepoa.
Umeshasema last time.
Eho, haiwezi kuwa. Ndugu yangu kwema.
Kwema ndugu yangu.
Unaendeleaje?
Mimi niko vizuri.
Hali yako kiuchumi?
Safi, nashukuru Mungu. Niko vizuri.
Kiuchumi pia.
Yeah.
I love that. I love that. Nakumbuka uliniambia sasa hivi kushiriki kwenye hizi show, taangalia ndaongea na Koi.
Ah.
Wana lack nini kwenye vitu vyao?
Nitakuwa naongea na Koi kwenye show zao, kitu ambacho naona kina anapungukiwa, anaona mimi naweza nikasupport.
Yeah. Mpaka sasa hivi pia msimamo ni ule ule. Msimamo wako ni ule ule ndugu yangu.
Koi, unajua Koi ni uzuri, ni kijana ambaye anapambana, maskini ya Mungu, haibi, hakabi.
Well, you call him kijana.
Tumsupport.
Saidi, hatuonani?
Aisee, tuonane sasa, uko busy na mambo yako, niko busy na mambo yangu.
Hatuonani ndugu yangu. I say Saidi, Saidi hatuonani.
Jitahidi tuonane ndugu yangu.
Hello. Saidi, nimependa jina la show yako. Hatuonani, it's giving some vibes like tukutane sasa tuzungumze kwa sababu tuko busy hatuonani.
Yeah. Yeah, maana tuonani, hem tukutane sasa jamani.
Okay. Hii ni show yako umeplan kwa muda gani?
By the way, mimi nilikuwa nimefanya kufanya comedy special 2027.
Ulikuwa sio mwaka huu?
Nilikuwa bado 2 years mbele.
Why the rush?
Lakini sio kama nilikuwa nimeshaandika material yangu ambayo nitatumia 2027.
Lakini hapo au utayatumia kwenye hatuonani?
Yapo mimi naandika material all the time. Yaani kila siku naandika, na mara nyingi natumia simu yangu, laptop, naandika kila siku.
Okay. Okay.
So na mimi jina la comedy special yangu ya kwanza kabisa nilikuwa nishalipanga. Yeah.
Ndio hii hatuonani?
Hapana.
Oh.
Ila tuonani tu, imebidi tuonane kwa sababu unajua kuna vitu vimetokea.
Tutavizungumza.
Vitu vimetokea. So mimi na mashabiki zangu tukawa hatujapata muda wa kujadili kwa sababu hatujaonana.
Kwamba mimi niwasimulie kwenye stage.
Kwa hiyo so nimewambia kwa kuwa hatuonani, hem tuonane tarehe 6 niwaambie, kwa sababu wamewasimulia wengi, sio mimi. Sasa nataka niwasimulie muhusika.
Mimi mwenyewe ninayehusika kabisa.
Kwa by the way tarehe 6 nitaelezea tukio lote in a funny way. Kwa hiyo kama walihisi kwa kama kuna watu kwa kama walihisi eti wameona vingi, tarehe 6 mtaona vingi.
Kama ulihisi umesikia vingi. Yeah. Ayo. Hey.
Mambo ya watu wanajua protocol tarehe 6 sasa.
Okay. Napenda movement zako kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao walikutazama ukiwa kama mshindani kwenye Cheka Tu, ya?
Yeah, cheka tu comedy search kwenye.
Ilikuwaga ni Cheka Tu. Lakini mpaka zile process ulikuwa unawakilisha Mwanza, ya? Na details zako ndugu yangu.
Au ulikuwa unani clash?
Wapi wewe, mtoe ndugu yako. No.
Unafuatilia hadi ninakotoka?
Napenda. Sasa si ndio ulikuwa mwakilishi wa Mwanza?
Yes, nimekuwa natoka Mwanza.
Wewe na unatafuta kupendwa wewe. Tafuta mpenzi wewe. So napenda process kuona umetoka kwenye mashindano, umeshinda, you know the process.
Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi mpaka kufikia Saidi Saidi huyu tunayemwona?
Unajua ugumu upo. Unajua kwa culture stand up comedy ilikuwa mpya kipindi kile. Kwa hiyo watu wengi walikuwa yani watu wengi walikuwa hawaoni kipaji cha mtu cha comedy ndani ya mtu. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanakataa.
Hivi wewe ndio ulikuwa mdogo?
Unajua mimi namzidi mpaka Joe Master.
Au mwili ndo mzuri? Juma Omari.
Joe Master ni mrefu mjinga yule.
So watu wakawa wanaona kama haiwezekani.
Alafu anaona kama mimi sina kipaji, kwa hiyo akawa na force. Anajua. Alafu sasa mimi watu ambao nilikuwa nafanya nao kipindi kile Comedy Search, baadaye yenyewe akawa anatoa clip zinaenda. Unajua mimi mambo ya clip sio vitu vyangu.
Ah, we ukuwa content creator huko.
Sababu mimi waga na focus na stand up kina Eliudi, kina Ndaro, kina Leonardo.
Okay. Ndo akina Eliudi.
Watu wakawa wanamfuata mpaka Koi, yani wengine tunakaa nao kijiweni, nikitoka kwenda hata msalani wanamwambia kwani yule dogo achekeshi?
Si umtoe.
Kwa ananiambia yule anachekesha, yani yule ana talent, mimi ndo najua talent.
So mapigano ya Koi ndo
Mapigano ya vita vyangu vingi alikuwa anapigana Koi kwa sababu watu walikuwa wananiambia Koi hamna. Mimi mpaka leo najua watu wengi wanasemaga ah yule achekeshi.
mpaka leo.
Watu wengi sana. Sasa mimi napendaga hizo challenge. Unajua mimi nimeumbwa kupenda matatizo.
That's new.
Mimi napenda matatizo. Kwa hiyo mtu akiniambia uchekeshi, naona yes that man nigga.
Kwa hiyo una prefer mtu akwambie uchekeshi kuliko akwambie unachekesha.
Sasa wote mkiniambia nachekesha, si nitakuwa sasa nishajua nachekesha.
Sasa ndio inabidi tucheke.
Watu wakiniambia nachekesha, mimi naambia nachekesha.
So ili
Kwa hiyo so watu wakiniambia uchekeshe, naandaa kitu cha kuja kufanya wewe useme ah ye jamaa kumbe nilikuwa tuna underestimate.
unaona hii ndo kitu.
Mimi mara nyingi napokea simu, wewe jamaa nilikuwa nakuonaga uchekeshi, ila wewe ni noma. Kwa hiyo mimi huwaga na deal na wale watu. Kwa hiyo mimi ukishaniambia nachekesha, najua wewe unajua nachekesha, sasa wewe sidili na wewe tena. Naanza kudili na wale watu ambao
Kama Mungu ana deal na watenda dhambi.
na deal na wale na deal na wahalifu.
Wenye dhambi. Okay.
Wahalifu wakubwa.
I love that. I love it. Wahalifu. Umwabusu? Ah, wewe wapi?
Sukari hapa.
Ilifika point gani ukaona kabisa kwamba watu wameacha kuni underrate? Wanaona kabisa kwamba nina kipaji.
Yeah, by the show yangu ambayo nilipokea DM nyingi za wale walikuwaga haters, nikawasilimisha wakawa fans. Ni ile show tulikuwa tunazindua TV.
Oh, I thought ni ya rahisi. Pale walikuwa tayari washakuamini.
Sasa pale kuja tulikuwa tunazindua TV ya juzi ile ya ambao mgeni rasmi alikuwa na Penauye, nakumbuka. Mheshimiwa na Penauye alikuwa mgeni rasmi. Kulikuwa viongozi wengi kina Mwanakwe.
Ah, ile Cheka Plus.
Wakati tunaizindua TV pale.
Ah, okay.
Kwa sababu hiyo show nilipigaga show moja fulani hivi.
Kichekesho gani ambacho uliona wow, ukumbi mzima wamecheka kwenye hiyo show?
Kuna ile nilipiga, alikuwepo Kusaga, nikamwambia Kusaga, unajua humu ndani akisimama mzee Kusaga akasema sina hela. Wote tunajua ni utani. Ila hii kauli akitoa Steve Nyerere. Jamani ni hana hata mi.
That's so funny. So hapo watu wote walicheka.
Unajua kuna mtu akikwambia hana hela kweli unajua anatania. Kwa maana miradi yake akisema sina hata mia anajua anazingua. Ila akitoa kameramani wa
Huyu upo serious au?
huyu anamaanisha.
Na hata kama anazo muda huo. So hiyo ukaona kabisa kwamba yo.
Ya, kumbe pale, alafu na ilikuwa ni punch yangu ya pili tunaitaga, ilikuwa ni ice break, yani nimeingia tu nikapiga ile. Sababu sisi kwenye comedy ukiingia lazima utafute punch ambayo utapiga watu wote wa bust alafu wakupe attention na kukusikiliza zinazofuata. Kwa hiyo nilipopiga ikakubali, zilizofuata nikani humo tu, humo tu.
Ukaona Okay, napenda ambavyo uko positive kwamba mimi mkiniambia sichekeshi mimi ndo napenda hivyo.
Si mimi napenda, si kama Baba Levo mimi nampenda.
Ana baba. Kwani Baba Levo, wewe na Baba Levo mlikosea nani?
Akitoka kasino tu ananiposti. Hamna mchekeshaji pale. That man nigga.
Kwani wewe na Baba Levo mara ya kwanza sio unafanya, wewe si ndio mlifanya ile ya harusi na Naira? Imekuwaje sasa hivi anakuposti haujui kuchekesha?
Sasa mimi si niko upande wa ex.
Kwa maana ya Koi au
Niko upande wa ex. Unajua Baba Levo aliachika, kwa hiyo mimi nikawa upande wa ex.
ex Asma au?
Akaanza kushambulia familia nzima. Yaani Baba Levo akikutana na mchekeshaji tu anashambulia, jamani.
Emu nielekeze vizuri. Ukisema upande wa ex kwa Baba Levo ni upande gani?
Mimi unajua Baba Levo sasa kwa date na mchekeshaji. Kwa hiyo sisi tuko upande wa mchekeshaji. Kwa hiyo Baba Levo anashambulia familia ya ex yote. Jamani.
Sasa hapo ndo nimekuelewa. Kwa nyinyi ndugu zake Asma wote.
Na ndugu upande wa mke, tunateseka sana.
Kweli chanzo ni Asma tu au kuna jambo lingine?
Sasa sijajua kama kuna lingine.
Wewe mlikuwa mnafanya kazi ilikuwaje? Kwa sababu hata mnapofanya kazi alikuwa tayari ashaachana na Asma.
Unajua kazi mimi Baba Levo hatujafanya naye kazi eti kama sijui. Ilikuwa yeye aliandaa event, akawa amenilipa hela ili mimi niwe sehemu ya performance event, niwe main performer kwenye event yake. Ndio tukafanya hivyo kazi. Hata sasa hivi hata atukaneje, kesho yake akiniambia kuna show, namtumia account
Ah, wewe una pull up.
number, niko pale mapema.
Alo. Baba Levo kuandika hivi ni kitu cha kawaida. Hata mimi nikiona kaandika saa kawaida tu, lakini natamani kujua hiyo feeling kwako wewe ambaye umeandikiwa hivyo. Unajua mimi naona kawaida kwa sababu hainihusu. Wewe moja kwa moja mtu anakuposti sura yako kwamba una nidhamu, kasema una nidhamu, alijaribu kukupigia labda pengine kwa sababu mmewahi fanya kazi?
Hajawahi. Hajawahi.
Hajawahi. Baada ya kuona post yake.
Mara ya mwisho mimi na Baba Levo tumepigiana simu kipindi kile cha show. Yeah.
Kipindi kile ile edition yenu na Naira.
Ndio tumeongea kwenye simu.
Ndio kipindi kile. Hajawahi kuonyesha attitude labda mkikutana pengine hataki uwe karibu yake?
Hapana, tushakutana naye mara mbili. Unajua Baba Levo ana tabia moja.
Na mna vibe.
Baba Levo anaweza akazingua mtandaoni, alafu siku akikuona yeye ndo anakuwa wa kwanza. Eti wewe mpumbavu mdogo wangu.
Mdogo wangu.
I don't know, mara nakumbuka Lavidavi ya mwisho pia alipigiwa simu na Diva Live.
Hiyo ya juzi?
Achana na hii ya nyuma yake. Alipigiwa simu na Diva Live. Akasema Saidi ni mdogo wangu, niko kumshambulia.
Kwa kifupi ni kwamba hauna noma na brother yako.
Mimi kwenye ukweli waga namwambia, ila sio kwamba eti kwamba ndo mi Baba Levo sitaki hata kumuona. Mimi na tabia moja, mimi hata Sarafina ukikosea nakwambia umezingua 1 2 3, alafu baada ya hapo mimi vitu napotezea.
Maisha yanaendelea.
Sio kwamba yani yule Sarafina nisije nikamkute, sina hizo tabia.
That's the spirit. Yaani yule hana akili kabisa. Hiyo ndo spirit sasa.
Yani naweza nikakuchana na ukiwa una tatizo nipigie na kutumia hela.
Ah, kwenye hela mimi nakuamini Saidi. Ah, umepoa. So we good. Napenda mentality yako ni kubwa sana, tofauti na unavyoonekana. Unajua pengine mtu mwingine anasema, ah, sitaki kumzungumzia huyo mtu, lakini unavyozungumza ni kwanza wote wachekeshaji tu. Kwa sometimes huko jukwaani tu ndugu yangu.
Amna, yani kama ukigombana na Baba Levo eti ukaweka ugomvi serious na Baba Levo utakuwa mwehu. Kwa sababu Baba Levo ana tabia kuangalia sasa hivi, mbona sasa hivi kama vile Instagram kuna amani.
Kimekulamba.
Anatafuta vita, hapendi amani.
Anachokonoa vitu.
Yule waga sometimes waga anahisi au ni Mwisraeli.
So mbongo.
Ni mtu ambaye hapendi amani hata kidogo. Kwanza ile matangazo ya tuilinde amani ya nchi anamkwaza.
Kwa sababu wapendi amani nchini.
Baba Levo hapendi amani jamani.
Jamani. Hii ni maajabu. Said, tuzungumzie issue ambayo nafikiri ilisimamisha mtandao kwa muda fulani. Issue yako, show yako.
Hadi mdogo wangu Pattern alinipigia.
Hadi Pattern alikupigia?
Anaona kama bro, mbona kama amejaribu pipo wangu. Nikamwambia mdogo wangu sio mimi, niko zangu nyumbani nimelala.
Ile issue yako ya cheni, Pattern akasema
Pattern alinipigia asubuhi yake. Sababu ni
face your mic.
kama vile mlikuwa mmepanga kumtoa mtoto wa watu kwenye kumsupport. Alinipigia mdogo wangu.
Akasemaje?
Ama mi alinikuta miss call yake nikaja nikamrudia. Kwa sababu mi nilikuwa sishiki simu muda ule.
Ulikuwa unaogopa?
Nilikuwa tu sitaki kushika simu.
Au hutaki kuchanganyikiwa? Huyu akwambia hiki, huyu akwambia, nakuelewa.
Kwa sababu ushauri ulikuwa kila mtu ana ushauri wake. Huyu omba msamaha, huyu usiombe.
Mi
Andika Instagram. Jamani, page ni yangu.
mwenyewe nilikucheki, hello.
Page ni yangu jamani.
Msinipangie.
Nikasema na mtu wa kwanza kupokea simu yake ni Millard Ayo, ndio nikaja kupokea simu yake. Alafu baadaye nikaanza kurudia watu walikuwa wananipigia.
Yeye alikwambia nini?
Millard alikuwa ananipa moyo kwamba, na alinipigia simu siku 3 mfululizo.
Anaku encourage. Ah, kwamba unaendeleaje?
Millard ni moja kati ya watu walikuwa wanahisi nitajinyonga. I appreciate sana Millard.
Yeah, we love him, we love him.
Yeah, alipigia simu sana. Yeah. Kwa hiyo nikampigia pale pale akaniambia, brother naona umeamua uzime nyimbo yangu. Nikamwambia, mdogo wangu sio mimi.
Ah. Sio mimi, ni Watanzania wenyewe.
Ni Watanzania. Mimi mwenyewe sitaki wanishambulie. Ndio maana kesho yake mi post iliyofuata mimi sikujibu chochote. Post iliyofuata nikaweka nyimbo ya Ibilisi alinipanda za ningefanya.
Niliona hata video moja pale McJuice wanakuuliza sasa ilikuwaje ukampa cheni ukachukua?
Nikaweka Ibilisi.
Ila ibilisi asimpande mtu kichwani.
Yani nilikuwa tu na sehemu ya kumsupport mdogo wangu kwamba jamani tulikuwa kwenye Ibilisi, kwa nini tena mna
Ulikuwa unataka tu umbakishe kwenye. Kwa nini mnaniletea mimi tena?
Yeah.
So Pattern alihisi kama ni visa.
Alafu kwa sababu Pattern, unajua Pattern yani nimekutana tukutana naye kama mara mbili.
Alikuwa serious au anatania?
Alafu ni mdogo wangu ambaye tukawa tumekaa tunaheshimu sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa naambia, mdogo wangu una trend. Sasa akaona labda vile nimefanya makusudi kwamba nilikuwa nimemwambia na trend, nikamwambia mdogo wangu sio mimi.
Ah.
Mimi niko nashambuliwa Instagram.
Yeah. Lakini pia na yeye bado ni mdogo, kwa vitu havielewi.
Yeye ni mdogo kwa alikuwa hajui. Kwa anahisi labda mimi na account za kila mtu najipost. Mdogo wangu Pateni account mtu anakuwa nayo anaamua kumshambulia mtu. Kuna siku utashambuliwa, utanielewa.
Utaelewa. Kama walivyomshambulia Sajenti na wewe watakuja.
Kuna siku utashambuliwa Pateni, utanielewa. Nakuahidi kuna siku utashambuliwa. Hili
Na nitakwambia ndo hivi sasa.
taifa tuna tabia ya kumsupport mtu na kumpangia siku ya kumshambulia.
Shambulizi linakuja. Okay, Saidi, kwako kama performer ambaye uliperform pale. Kwa upande wangu mimi na hata recap tulifanya hapa nikasema mimi sijaona kama show ina tatizo. Kuna namna ulijiquestion mwenyewe kwamba au pengine kweli nilivuka mipaka pale nikakosa nidhamu.
Na unajua ile show bana, mimi kutoka kwenye show. Sasa nasema mmoja ya watu ambao walisababisha mimi nikabasti vile ile siku ni watu wakawa wanadili na mimi. Ni mtangazaji mmoja. Siwezi kumtaja kwa jina.
Na usimtaje, it's okay.
Yeah. Huyo mtangazaji akati nashuka stejini, alikuwa kwenye zile award alikuwepo. Akati nashuka stejini, nimemalizana kusalimiana na Ommy Dimpoz. Alinifuata. Akanisalimia, nikamsalimia kwa sababu ni bro ambaye huwaga namkubali. Akaniambia, "Oya, you did the best performance ever.
Yaani kwamba umefanya show nzuri sana.
Kali sana."
Okay.
Nikamwambia ni pale nashukuru, shukrani. Asubuhi naamka nakuta yeye ndo wa kwanza kapost. Jamani, imekuwaje?
Amepost ameandika kwamba umefanya show nzuri.
Yaani yeye ndo kaandika mimi, ameandika mimi nimefanya show mbaya.
Umekosa nidhamu.
Unajua na yeye kipande chake ndo kimetrend.
Ni mtu ambaye anaaminiwa sana.
Yeye wanamwamini sana. Kwa hiyo unajua alivyopost yeye ndo maana tu akaanza kuona ni kweli, mpaka yeye kasema akati jana yake usiku aliniambia nifanya show nzuri.
Ndo alikwambia umefanya show nzuri.
Kwa hiyo mimi ya kwanza pale nikaona ni unafiki wa bro. Yeah.
Ulijaribu kumpigia?
Siwezi kumpigia sasa mtu ameshafa. Yaani ina maana hicho kitu kabisa ni angekuwa usiku sijaonana naye. Kama mtu alikuwa ana nia kweli ya kumwambia mtu, ule muda angeniambia.
Au na yeye aliona maneno ya mtandaoni yanavyoenda. Kwa sababu
Yeye ndo kaanzisha maneno ya mtandaoni. Yaani ni mmoja ya mtu ambaye ameanzisha maneno mtandaoni, yeye hajaona. Kuna watu mimi nawajua wameandika kwa kufuata mkumbo. Ila kuna watu najua wenyewe ndo source.
okay, that's bad. Alivyoona show aliona ni nzuri.
Kwa sababu hata watu ambao walikuwa nao kwenye show, kina Clay, kina Ndaro, wote wameniambia, wote wakasema amezingua sana kwa sababu walimuona wakati anakuja na akawa anaongea nao, tumesimama nao sana. Yaani muda ambao nimesimama na bro, kama ni kitu cha kuzingua alikuwa unatosha kabisa kuniambia.
Kwamba pale umefanya hivi na hivi.
Ila naamka asubuhi na kote ndo kachafua mtandao.
That's bad.
Sema sisi watu wa kuachilia fresh.
Umewekelea hiyo.
Sisi watu wa sisi watu.
Hiyo umewekelea. Lakini wewe performance yako unaionaje? Ilikuwa na shida kwako wewe kama wewe?
Hapana, mimi nimejaribu hadi kwa, yani ile issue yangu nimeiangalia sana, natafuta sehemu ambayo ina shida. Hapana. Kwa sababu uzuri wa Tanzania nilichowapenda, wameainisha vitu ambavyo vimewakwaza.
Hujaona?
Wameniambia cha kwanza, namwambiaje rais hatuonani.
Ah, ndio maana show yako umeita hatuonani wewe.
Jamani, kumwambia mtu hatuonani ni kosa. Yaani kufika pale kumwambia mama hatuonani bwana. Watanzania wamekeche.
Okay. Kuna ile moja ulinipigiaje?
Haya, ya pili mwambia mama, picha tulopiga kuna deal zimekuja.
Kuna deals zimekuja.
Sasa kuna muda nakukosa, jitahidi leo upate namba yangu. Watanzania wanajua unamwambiaje rais mambo ya namba? Jamani ni kosa.
Kuna ile moja ulimwambia kupiga picha na mimi, si umeona kwenye mabango?
Umeona faida yake. Unajua maana ya joke? Joke ni surprise. Joke ni kitu ambacho watu hawajategemea. Kusema kwamba mimi nimepata faida nyingi kupiga picha na Rais Samia, hiyo sio joke. Yaani hiyo ni kitu ambacho kila mtu anajua ni kweli.
Ni kweli, hiyo ni kweli.
Ili ile joke lazima iwe vice versa. Kwamba mama ndo ameona, mama ndo amepata faida kupiga picha na mimi.
Okay.
Sasa hapo Mtanzania amekechi. Ndio maana mimi kwenye interview moja nikasema Watanzania na mashabiki zangu siwezi kuwalaumu kwa sababu culture ya stand up comedy ni mpya. Hasa hasa show ambazo wanakuja viongozi. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu sana. As long as ni show ya kwanza wameshajua kumbe unaweza ukamwambia mama hatuonani.
Kumbe ndio maana show yako umeita Hatuonani. I like the vibe, man. Hatuonani at audition. Oh, that's creativity.
Yeah.
Nafikiri hii ndio creativity ambayo watu wana miss.
Yeah.
Kuna namna tu ujue hiyo hatuonani ka. Mimi nimewaza, usimuona hata intro yangu ninavyopiga kwamba huyu katoa wapi hili neno? Ni kwamba hatuonani.
Hatuonani ndo kosa ambalo limetrend mtandaoni. Ndo watu wanaonituhumu nalo. Kwa hiyo nikaona okay, hatuonani audition.
Kwani huwa mna submit hivyo vichekesho kabla mje nayo?
Tutafanya rehearsal, lakini pia kama hujapanda kwenye jukwaa lazima waje watu wakusikilize ambao watakwambia hii ina madhara fulani kwa taifa.
Wapitie. Toa.
Kama kuna joke zingine unapiga unaona ni kawaida, kumbe zinaleta uchochezi. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima ukataze.
Kwa hiyo kwa maana hiyo zile zote zilipitiwa.
Joke zangu mimi zilipitiwa hata show ya kwanza.
Ndio maana hauna wasiwasi.
Sina wasiwasi. Na mimi viongozi niliwacheki.
Kwamba nimekosea popote.
Sikuuliza hivyo, niliomba msamaha direct, wenyewe ndio wakawa wanashangaa kwa nini naomba msamaha?
Ah.
Kaambia wao Tanzania wanasema nimekosa, achana. Akaniambia niachane na mitandao.
That's good, man. Kwa sababu mimi nilikuwa na wazo huyu bwana atakuwa na hali gani?
Ndio.
Nikawa najiadele kule hello.
Hiyo siku watu wananiambia nimekosea, nilikuwa nasubiria miradi yao aposti picha ya Kamanda Muliro.
Kwamba anatafutwa.
Akisema Saidi aje hapa. Ni hatari.
Cheni.
Cheni. Cheni imefanya nini? Hii.
Ni hiyo ulikuwa unampa?
Hapana.
Kwani wewe Said?
Alafu cheni watu hawaelewi. Cheni ilikuwa sio ya kumpa mama.
Ilikuwa ni nini?
Cheni mama nilikuwa namuonesha. Umeangalia video mpaka mwisho?
Naomba hii kamera inipate. Cheni ni ya nini?
Nilikuwa namuonesha mama.
Ulikuwa unamuonyesha nini?
Ile cheni yani ni cheni ambayo mimi niliweka order ikatengenezwa cheni special, sio ya kununua kama hiyo.
Ah, mimi sijavaa cheni. Sio ya kununua. Wait. Mbona kama ulikuwa unampa?
Hapana, nilikuwa namuonesha. Na ndio maana pale hadi alivyoiona wakati naondoka mama mwisho ameniambia asante. Angalia video. Shida
Nimeona anavyofanya hivi. Mimi sisikii, naona anavyofanya.
aliniambia asante. Anashukuru sana. Kwa sababu
Sasa wewe unamuonyesha rais cheni yako ulotengeneza nani?
sasa hiyo cheni mimi mpaka namuonesha na nani cheni ni watu hawakuiona.
Ah, tuone.
Kwa hiyo hii cheni sio ya kununua Kariakoo kama mlivyoandika.
Tuone. Tuone sasa mbona unazima?
Sasa sitaki usioneshe wenyewe wataiona tarehe 6 na display kwenye screen.
Nataka nionyeshe hivi huku. Ah, sasa siwaone kama ina picha. Ah, ni surprise. Ah, basi nitakusaidia kutunza hiyo siri. Sasa mbona umeposti?
Kwa hiyo ni cheni ya Sasa sijawaambia kama ni yenyewe.
Mbona umeposti?
Mimi nimeposti tu cheni.
Ah, we. Ah, tutachukua kwenye akaunti yako tuiweke hapa. Kwa hiyo
Na mtu wa kwanza kuiona cheni alikuwa ni Mwana FA. Akaniomba video ya cheni. Nikamtumia yote.
Hiyo ni custom made, ya? Okay.
Yani sio cheni kwamba nimekuta zinauzwa nikanunua.
Ah, kwa hiyo wewe pale ulikuwa unamuonyesha nimetengeneza hii.
Na mimi ile nilitengeneza kwa ajili ya kumbukumbu zangu.
Si ila sio kumpa rais.
Sio kumpa, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nimeplani kumpa Mheshimiwa Rais, nilikuwa nimeplani tukija kwa sababu mimi show ile ya juzi nilikuwa yani niliambiwa tarehe 3, show ilikuwa ni tarehe 5. Kwa
Kwa hiyo ulikuwa na muda mchache sana wa kujiandaa.
hiyo so zawadi ambayo nilikuwa nimeplani nitampa Mheshimiwa Rais sikuwa nayo pale. Ila nilimuonesha cheni yake ambayo mimi waga naivaa mara nyingi. Na watu wanajua. Nimeshaivaa mara nyingi sana kwenye post.
Ah, okay. Sikuwa najua.
Ukiangalia post zangu mara nyingi nimeivaa sana.
So we good, we good. Mimi nilitaka kufahamu Saidi alikuwa excited.
Na unaposema kwamba eti mama amekataa cheni, mama hajakataa cheni. Baada ya kumuonesha nilichukua cheni yangu nikaiweka mfukoni.
No. Kuna ile ulipigwa mkono ndo.
No, kwa sababu pale yani ni
Ulitoa for surprise, hakuna aliyekuwa anajua.
swala la kupigwa mkono jamani, ukifika kwa Mheshimiwa Rais ukitoa mkono bila rais yeye kwanza, lazima watu wadili na yeye.
Mambo ya kiusalama ni protocol.
Kwa sababu ni mambo ya kiusalama. Mtu ambaye anashangaa hilo tukio ndo huyo mtu ambaye namwambia ajui protocol sasa. Yaani kama mtu alikuwa analopoka protocol protocol alafu anashangaa hilo tukio, maana yake huyo ndo ajui protocol. Sababu mimi mtu alikuwa ananiambia eti protocol protocol, na angalia.
Sahi.
Mimi najua protocol. Ila sasa mimi niliingia pale kufanya sanaa. Yaani mlitaka ni mimi nikianza kuwasalimia pale kiprotokali, mimi nimekuwa kiongozi wa hivyo CCM.
Ila hujui in deep.
By the way, mimi nimewahi kugombea paka udiwani.
Oh, Mwanza.
Kwa hiyo mtu anakuja kuniambia eti protocol protocol, hujawahi kuwa hata monta.
Mimi naondoka.
Ondoka.
Mwaigombea udiwani.
Wanaofuatilia page yangu wanajua. Nimesha post video mara nyingi.
Okay. Lakini unaendelea sana.
Mimi kabla ya kufanya, mimi ndoto yangu ya kwanza ilikuwa kuja kuwa politician.
Imefia wapi? Kwa sababu rais wa Ukraine ni mchekeshaji.
Niliamua kwanza nifanye sanaa, alafu baadaye ndo nije niwe
Uende kama ndugu yako wa Ukraine.
nije kwa kama ndugu yangu Mwana FA. Naanzia sanaa afu ndo nakuwa kiongozi.
Sasa kwa Ah, okay. That's good. That's good. Tumeona wengi.
Yeah.
Professor J, tunamwona Nikki wa Pili, Mwana FA kama unavyosema.
Yes. Kwa yani mtu unajua protocol watu wanadhani hivi Definition ya protocol watu wanabidi kwanza ni nini definition ya protocol?
Okay. Lakini umejifunza kitu gani ambacho umejifunza kwenye hii situation nzima? Wewe unajua protocol ulichokifanya pale ulikuwa unakijua. Kuna wale walioona mbali wakakitafsiri vingine. Vile wanavyovizungumza, wewe ulichokuwa unakijua, ulichokiona, vyote hivi vimekufunza nini?
Cha msingi ambacho mimi naweza nikasema nimejifunza. Kila mtu wa kwanza ana mtazamo wake. Na hutaki kusema eti huyu amenikosea kulingana na mtazamo. Kwa sababu mtazamo sio kosa. Mtazamo ni kitu ambacho mtu anakionelea. Yaani hapa pameandikwa Rick Media. Akija mtu akasema pameandikwa Tanzania, yaani hajakosea, ni mtazamo wake. Yeye yuko sawa kimtazamo, ila ni mtazamo ambao unafanyaje, una makosa. Kwa mtazamo siku zote uko sahihi. Mtu yuko sahihi kimtazamo.
According to wewe mwenyewe unaitazama hicho, mtazamo wako uko sahihi kwako.
Kwa sababu kwenye ile milango ya fahamu, ukishaangalia sehemu inapeleka zile nerves zinapeleka taarifa.
Taarifa.
Sawa. Kwa ukishaangalia hapa, macho yanapeleka taarifa kwenye ubongo. Ubongo unaenda kutoa jibu. Sasa ubongo wako ukisema eti hapa hapajaandikwa Rick Media, imeandikwa Tanzania, ubongo wako mdomo hauna kosa kwa kuwa wenyewe ndio umetamka. Kwa sababu ubongo na wenyewe umepewa taarifa na mdomo na wenyewe umepewa taarifa nani na ubongo.
Ubongo.
Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mtu kwa sababu yote yanayotokea ni system ya akili yake ndio inafanya.
Kwa hayo yote mifano yako na nini, kitu gani kikubwa unaweza kuambia Watanzania kwenye hiyo situation?
Aliyosema nimekosea yuko sahihi kwa mtazamo wake, ambaye anasema nimepatia yuko sahihi kwa mtazamo wake. Cha msingi kacha kwa kuwa bado ni mpya, tutaendelea kujifunza wote na mwisho wa siku wote tutakuwa na mtazamo mmoja.
Case closed.
Yeah.
Yeah, kesi iishe hiyo. Maana imezungumzwa sana. Said, nakumbuka wakati unaanza kuchekesha na nini, ulikuwa chuo.
Nilikuwa chuo.
Ulikuwa unasomea nini?
Kwa nasoma Bachelor of Human Resource Management.
Umeshamaliza?
Mna ajira hapa?
Ndo nataka nikuulize, uko tayari kuajiliwa upande huo?
Hapana.
Hapana.
Mimi hata siku napata cheti changu sikutaka kukaa nacho, nilikituma kwa waliokuwa wananilipia ada. Mmeshalipia ada, chukueni cheti chenu. Nafanya mambo yangu.
Wazazi. Kwa maana hiyo ulisoma ili kuwaridhisha wazazi.
Si ada zao ndo wenyewe wamelipa ada. Ukishalipa ada siku unamaliza unapewa cheti.
Lile gamba ndo
Kwa hiyo nimewarudishia hela zao zile kwa
ni level gani ile?
nani degree.
Degree. Yo, degree holder?
Yeah, I'm a degree holder.
Wow, what's up? What's up, my brother? Hongera sana bana. Unajua so watu wote ambao wana kipaji kama chako wanaamini kwamba wanatakiwa wamalize shule. We ni shahidi. Kuna watu wengi sana tunao kwenye sanaa ambao waliacha shule. Wanajutia, lakini waliacha wakaendeleza sanaa na imekuwa ngumu kurudi kwao kwa sababu majina walionayo huwezi kusoma tena kama kawaida, unajua umeshakuwa star na nini. Nini ilikuwa inakupa nguvu hiyo ya kwamba mimi natakiwa nimalize kwanza shule ndo niendelee na mapambano?
Cha kwanza nilikuwa kwa sababu stand up comedy ilikuwa ni mpya. Alafu wakati tunaanza kufanya stand up comedy ilikuwa ni talent ambayo una risk.
Haina soko kubwa nchini.
Kwamba tulikuwa kwenye kile kipindi cha either Watanzania wakubali au wakatae. Kwa hiyo nikaona aha, unajiriski, unaamua kuacha shule, unafanya stand up alafu Watanzania wanakataa.
Umefanya nini sasa?
So ni bora umalize, hata wakikubali inakuwa haina shida.
Yeah.
Wakikataa pia haina shida. Ila Watanzania kwa kuwa culture stand up comedy wameona ni nzuri wakakubali.
Kwa sababu una cha kujitetea.
So tunawashukuru na bado tunaendelea kuipambania tasnia ya stand up comedy na comedy kwa ujumla iweze kukua zaidi.
Oh yeah. Niambie kuhusu Hatuonani. Utaratibu, sisi tunaotaka ticket, alafu kuna sisi wa bure.
Ya, Hatuonani ni comedy special yangu ya ambayo itakuwa ni show kwa ajili ya mimi mwenyewe, ila nitasindikizwa na wachekeshaji wengine.
Ambao ni?
Siwezi kuwataja wote, nitataja baadhi, kama Ndaro, Dogo Pepe, Steve Mweusi na wengine pia nitaendelea kuwaorodheshea as long as unajua ni show, kwa hiyo unapomapproach mtu lazima ufanye payment.
Surprise. Okay. Kuna malipo.
Kwa kadi mtu atakapokuwa namlipa nitakuwa nawapostia na hela yangu, mtamkuta tarehe 6.
I love that. I love that, man.
Lakini pia show yangu pia itakuwa na appearance nyingi. Harmonize atakuwepo, Yes, Harmonize ana coach lake kabisa tayari.
Wow. Serious?
Konde Boy Gang.
Ah, ishachukua kochi? That's nice.
Harmonize kanyoka, kanipigia simu jana na ameniambia kabisa njoo village ni tushuti tangazo.
Ukaenda.
Bado sijaenda village kwa sababu yuko busy na mambo yake na mimi niko busy na mambo yangu, kwa hiyo hatuonani.
Mwingine nani?
Rayvanny Rayvanny ya pia ameshare, lakini dadangu Shilole, watu wangu, lakini pia Mheshimiwa Anthony Mavunde, waziri wa madini,
Yeah, nimeona post yake. Sure. Ulimtania pale.
naye pia ni sponsor wa show yangu.
Oh, that's nice.
Yani sio tu ni mtu atakuwepo, ni sponsor wa show yangu. Kwa hiyo kwenye ile show kuna hela za Mheshimiwa Mavunde mule ndani.
So hela tu, yani kuna usalama ni wa kutosha mle ndani kwa sababu watu waliopo pia si haba.
Kuna madini yamo mule ndani. Yeah. Kwa hiyo pia miradi yao pia atakuwepo. Kwa utaratibu tiketi ziko tayari nilipe hapo.
Rick Media pia atakuwepo.
Rick Media mtu wa maana kabisa. Sasa hivi yuko gym, anapenda vyuma.
Si umesema atakuwa bouncer siku hiyo mlangoni.
Kwa hiyo tiketi tayari ziko nilipe. Kwa regular unazipata kwa shilingi 20,000, VIP shilingi 50,000. Lakini kuna makochi, kochi la mtu mmoja utalipata kwa shilingi 200,000, la watu wawili utalipata kwa 350,000,
Sasa hapo sisi sijui tuchukue la watu 10.
kwa la watu watatu utalipata kwa shilingi 700,000.
La watu 10 hamna.
Na hapana, na namba za kureserve makochi nimeshawekea pale.
Unatukosa. Nimeona Insta yako kule.
Yeah.
Okay.
Yeah, lakini mbali na yote show yetu ni PSSF Commercial Complex ile ambayo hapa juu ni ile jengo refu kabisa.
Samrojoma Road.
Refu kabisa karibu na Mlimani City ile la blue. Na show itaanza saa 1 mpaka saa 5:59.
Saa 6 kamili tuna.
Saa 6 tutakuwa nje. Na dakika 59 tunamaliza.
Okay, na nitakuwepo. Lazima nitakuwepo.
Ya, karibu sana. Nitumie fursa hii pia kualika Rick Media na waandishi wa habari wote. Yeah.
That's nice, man. Tutakuwepo, you know us.
Yeah.
Lazima tukusupport, wewe ni mtu wetu kabisa.
Safi kabisa.
Kitu kikubwa cha kuambia ndugu zako?
Kitu kikubwa cha kuambia ndugu zangu, mbali na yote, kutakuwepo kuna surprise ya msanii, ya wasanii wawili ambao ni A-list.
Sasa ni Rayvanny na Harmonize.
Hao watakuwepo ni appearance, ila watakao perform.
Oh, wow. Tunaondoka na hao.
Kwa hiyo kuna hizo special appearance, yani special performance mbili za A-list wawili.
Umewalipa au wanakusupport? No, I'm just saying because nataka kuokota kwa sababu hizo pesa ni nyingi, bro.
Yaani okay, ni kwamba sio kwamba ni yani, kwa sababu malipo ya A-list wetu ni makubwa sana. Mimi siwezi nikalipa support hata kama wataniomba gharama za kama kuna material na nini, ila sio kwamba eti zile payment yangu ingie benki zaidi.
Wanakusupport. Hiyo utoboi ndugu yangu.
Na
Hiyo utasema ha sasa hapa nitafanya tu mwenyewe.
wanafanya show, baada ya show hatuonani.
I love that. Unajua hatuonani ni bonge moja la jina.
Hatuonani, naipenda sana. Yeah.
Last time uliniambia inaitwa Cheni Edition. Anyway,
Yeah, cheni nitaizungumzia ndani ya hatuonani. Yeah.
so hatuonani mabano Cheni.
Cheni, protocol, yani usiko fulani hivi, yani namba yako.
Ulikuwa na option nyingi za majina eh? Una mambo mengi. Kimataifa.
Yeah, I see.
Madili.
Kwa ndo hivyo. Kwa cha msingi tu watu waje tusapotiane, ili itakuwa ni Ijumaa, ili Jumamosi tuamke tukiwashambulia watesi sasa.
Okay. Kupitia show yetu.
Mlituambia sisi nini, hapa ni wapi?
Hivi wewe unajua Saidi, wewe ulifanya show ambayo ilikufanya wewe ukawa man of the match. Alafu kuja kufanya show ambayo ikakufanya wewe ndo umeboronga show nzima.
Wanavyodai.
Hizi mbili zinakupa tafsiri gani?
Hakuna, au kuna, unajua show ya juzi nilikuwa naambia mtu, show ya juzi watu wamegeuza hadi vipindi vya media zao, yani kipindi kizima kinanizungumzia mimi mwanzo mwisho, kisa show ya juzi. Ila hao watu waliona show yangu ya kwanza na wakaongea chochote. Kwa hiyo ni watu ambao wanasubiria makosa yangu wakayajadili. Kwa hiyo sasa wameshapata pale, wameshajadili, na mimi nafurahi. Na mimi nafurahi as long as mimi misingi ambayo najua ni kwamba hatujakosea. It's okay. So sometime mtu mic ni kwa mfano Rick Media mkiamua kumnanga mtu, mic ni zenu. Kodi mnalipa nyie. Yaani hawezi kufanya chochote.
Umeme mmeweka nyie.
Umeme ni nyie, viti ni vyenu. Aka kadude kakwenu.
Utazima mitambo na wewe. Ume hold grudges kwa mtu yeyote kwenye hii situation yako? Maana unavyozungumza naona kama unaumia na nini. Kuna mtu yeyote ambaye umemchukia na unasema ah, mimi hapana huyu kwenye hii situation? Sema ukweli.
Ah, ndio bwana.
Ni mmoja au ni wengi? Ni mmoja au ni wengi?
Mtu ambaye unajua mimi mtu ambaye amekuja tu, hatujai kuwasiliana, hatujai kufanyaje, nimemwona tu mtandaoni kaniwakia.
Hauna noma.
Au huyu chafu yangu. Hiyo maniga. Ila mtu ambaye eti ananipigia simu ananiambia eti oya, show ya jana mwanangu sijui umeuona ni nini? Alafu baadaye tunaenda kujiandikisha Instagram.
Haujapenda.
Cha kwanza waambie waangalie akaunti zao wamechezea unfollow.
Kuna mtu ameniambia umemblock, aliongelea kwenye kipindi. Akasema eti ameniblock, usimtaje jina.
Namjua na alipiga simu kushtaki kwa Ndaro nikiwa na Ndaro, na amepiga simu zake nikakata.
Kwa ata unblockiwa?
Sijamblock, nimemunfollow.
Anasema yeah. Yeah.
Nimemunfollow.
Amesema umemblock pia.
Hata kama nimemblock basi itakuwa nzuri zaidi.
Ana deserve, unaona? Eti basi
Itakuwa kama ameblokiwa itakuwa nzuri zaidi.
umeblock watu wangapi
Mimi simu yangu imeblock watu wengi.
kipindi hicho cha show?
Hata before.
Mimi nataka impact ya ile show.
Impact ya nimeblock watu wengi.
50 wanafika.
Sasa wengi, asilimia kubwa sio watu popular, sio watu maarufu. Ni mtu tu yoyote ulikuwa ukijidai una ushauri wako kwenye DM yangu unachezea block.
50 zinafika.
Mimi ni wengi sana. Kuna hadi wachekeshaji ambao nachofanya nao sehemu moja wamechezea block Instagram.
Una hasira sana.
Mimi kile kidude nakibonyeza sana. Cha block.
Kile cha
Kile kidude mimi nakibonyeza sana.
lakini huwa unapata time labda ukitulia hivi unaenda ku unblock.
Mimi sipendagi kukagua Instagram yangu. Mimi naingiaga naondoka.
Kwa hiyo ukimblock mtu shughuli ishaishia hapo.
Yaani mpaka siku labda unisimamie kaka ni unblock. Ukiwepo tu yani umenisimamia.
Baba Levo umemblock hujamblock?
Baba Levo ni yeye amenifollow, nimemfollow, yani hamna shida.
Hamna noma.
Kwa sababu Baba Levo najua.
Hapo sawa.
Unajua Baba Levo ni akili yake. Baba Levo yuko vile. Yaani ukikaa na Baba Levo yani utagundua kuna vitu haviko sawa.
Hana makosa.
Kwa hiyo kumchukia Baba Levo anajitesa.
Ni ngumu. Nakuelewa.
Kwa hiyo Baba Levo you are my nigga. Hebu andika kesho, kwa nini watu wana perform bar?
Wewe naomba nikuache uende. Una mengi sana eh? Una mengi sana.
Bana, mimi Baba Levo ananifurahisha sana. Baba Levo ananifurahisha sana.
Okay, nataka uwape shout watu ambao wamekupitisha kwenye hicho kipindi. Najua hakikuwa kigumu kwako ila somehow kilikuwa kigumu.
Yes, ngoja nisimame hapa. Tunaanza na kakaangu Masanja Mkandamizaji.
Bwana kaa akupate vizuri.
Mtumishi wa Mungu, barikiwe sana. Jumapili niko pale Feel Free Church.
Feel free.
Dadangu Lilian Mwasha, Privadinho, Ali Kamwe. Shida nimeanza kutaja majina nikisahau hata mmoja.
Utasahau wengine.
Millard Ayo. Mungu wangu. Millard Ayo.
Koi ya kuwepo.
Koi, Koi tulikuwa tunashinda naye anacheka.
Familia.
Ila Koi. Okay, Koi, shout out to you. Nakumbuka hiyo siku ulininunulia juice. Mchango wako ni mdogo sana Koi.
Kwenye hii swala.
Mwingine nani sahau nani mwingine? Leonardo. Unajua
Yule yule man of the match ambaye alipewa maua.
Leonardo ndo alikuwa mtu anajibu interview zangu zote. Kila interview nikutana nayo nakuta Saidi ya kukosea, alafu chini Leonardo. Amepigiwa simu sana. Leonardo, shout out. Nikushukuru wewe na mpenzi wako. Bila mpenzi wako kukupa akili ya kutulia usingejibu yale maswali. Na wengine wote ndugu zangu ni watu, mimi na DM nyingi walikuwa wananifuata, nashukuru. Niwashukuru wote, viongozi wote nawashukuru sana. Nishawataja sana kwa majina ila hapa tuishie kusema tu viongozi wote, Mungu awabariki sana kwa kweli.
Na Watanzania wote.
Na Watanzania wote kwa ujumla. Kuna sasa hivi hii ni special thank you. Kuna mashabiki zangu kwa wawili ukijichanganya huko Instagram umeisha. Chobi Twins. Chobi Twins ukiniandika vibaya, wachumba zangu wale wanakuvaga. Nawapenda sana Chobi mimi.
Okay, Said, mi nikuache ukaendelea na maandalizi ya show.
Sawa, tunaondoka ila cha kumalizia kabisa, hatuchezi.
But I hope mmeenjoy. Mi nitaka nipige story na Said Said. Mambo ni mengi na muda tunao. I hope mmeenjoy. Kikubwa mimi na wewe hatuonani, ila show ya Said Said tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 pale PSSF Tower, basi tutaonana. Hatuonani kwa sasa hivi, lakini siku ile tutaonana afu tutajadili mambo mengi sana. Your girl Sarafina Jerry behind the camera, KB Pixel, and this is how we do.